E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nandy pamoja na BILLNASS na mtoto wao ambaye ni nani? Mtoto wao anaitwa mtoto wao Nandy anaitwa nani jamani? Mtoto wao Nandy, wacha hapa niangalie, nimemsahau kidogo. Nimemsahau kidogo. Mtoto wake Nandy ambaye anaitwa Kenaya. Unaona bwana. So tuko hapa na Nandy pamoja na Kenaya na Juma Lokole pia. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Nandy pamoja na BILLNASS wakiwa na mtoto wao, alafu mtoto alikuwa amemweka pembeni kidogo, alafu wao wamekaa pembeni wawili, alafu akawa anamuita yule mtoto bwana njoo, alafu wote wanaonesha ishara kama za kumpokea. So akawa anasikilizia kwamba mtoto ataenda kwa nani, lakini mtoto bwana akaenda kwa mama yake. Unaona bwana, wote walikuwa wameweka mikono kwamba tunakupokea njoo sasa. Alafu mtoto akadeshi kama anaenda kwa mshua, lakini akaenda kwa mama, na mshua alikuwa anakazana kweli kweli kumuita njoo baby, njoo njoo njoo, lakini mtoto akaairisha akaenda kwa mama. So BILLNASS akawa kama amemtania pale kwa kumpumbavu wewe, yani mimi nimekuita na nini alafu umeniacha mimi umeenda kwa mama yako, unajua zile. Kwa Nandy mwenyewe hapa amekuja na kuposti hiyo video kwenye akaunti ya Naya, amekuja na kuposti hiyo video
Mama naye
Jump. Jump.
gamu. Sasa yani wewe sema kuja mnaenda huko. Pumbavu. Wewe. Wewe.
Good girl.
Nakuacha. Na mimi sikutaki. Wewe unanidanganya, unakuja, unanishangilia, alafu unageuza katikati. Naondoka. Naondoka. Mama naye
Jump. Jump.
gamu. Sasa yani wewe sema kuja mnaenda huko. Pumbavu. Wewe. Wewe. Nakuacha.
Good girl.
Na mimi sikutaki. Wewe unanidanganya, unakuja, unanishangilia, alafu unageuza katikati. Naondoka. Naondoka.
alafu anakuja na kuandika tu kwamba kwa sababu hii akaunti inaendeshwa na Nandy mwenyewe, amekuja na kusema kwamba kale ka feeling huyu atakuwa mtoto wa baba au mama au anazingua sasa hivi tu jamani.
Mama naye gamu. Sasa yani wewe sema kuja mnaenda huko. Pumbavu.
Akaweka akamtagi pale BILLNASS.
Wewe.
BILLNASS akaja akamwambia kwamba ulimwambia nono umeikata clip, kwamba ulimwambia nono umeikata clip, tuirudie Insta live.
Wewe. Nakuacha. Na mimi wewe unanidanganya, unakuja, unanishangilia, alafu unageuza katikati.
Okay, so huyu hapa anasema kwamba BILLNASS anamwambia kwamba hiyo
Naondoka. Naondoka. Mama naye
ameikata clip, clip haiko hivyo. Kwa anasema kwamba inabidi tuingie live ili tuoneshe watazamaji live.
gamu. Sasa yani wewe sema kuja mnaenda huko.
Kwa sababu kwamba mtoto bado mdogo, hujifunza kile ambacho anakiona.
Pumbavu.
Si vyema katika umri huo kuanza kumtukana mpumbavu.
Wewe. Wewe.
Huyu akaja akasema kwamba msemaji wa familia za watu naona umeshusha hapo.
Nakuacha.
Kwa sababu kwamba acheni kulea ujinga, mtoto mdogo anapaswa kutamkiwa maneno mazuri na si matusi.
Na mimi wewe unanidanganya, unakuja, unanishangilia, alafu unageuza katikati.
Kwa sababu kwamba mtoto ni wa jamhuri, kama ulikuwa hujui, kila mmoja ana oni lake kwake.
Naondoka. Naondoka.
Kwa sababu kwamba subiri aache kunyonya ndo atakuwa anakuja kwako kula anafata nono.
Mama naye
Okay, ndo maana hapa BILLNASS sasa anasema kwamba ulimtamkia nono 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 nono, njoo unyonye.
gamu. Sasa yani wewe sema kuja mnaenda huko.
Ndio maana mtoto akaja kwa mama.
Pumbavu.
Kasa kwamba anasema narudia nimerudia mara 9 na mara 10 sasa hivi jamani, naelekea mara 100.
Wewe. Wewe. Nakuacha. Na mimi
Akaja akasema Mungu amuepushe huyu mtoto na midomo ya kina Juma Lokole.
wewe unanidanganya, unakuja, unanishangilia, alafu unageuza katikati.
Kwa sababu kwamba sasa umejisahau ukaposti kwa akaunti ya mtoto wakati mama ndiye umeuliza.
Naondoka. Naondoka.
Akaja akasema kwamba mama ana chakula, kwamba mama ana chakula yake kifuani, hapo ndo kisa amekimbilia kwa mama. Umeona bwana. So Juma Lokole pia amekuja na kuposti hiyo video kwenye akaunti yake Instagram, alafu nakuja na kuandika kwamba mkiona natamani kwamba nikiona hivi natamani kuongeza mtoto wa tatu, kwa sababu Juma Lokole anavyodai kwamba yeye ana watoto wawili.
Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole tusema tu ukweli, tupate dhambi za bure. Kwamba ila Juma Lokole unapenda tuseme ukweli ili tupate dhambi za bure. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa naisubiria mno hii comment yako. Kwa sababu kwamba watu ukiwajulia social media, anasema kwamba usiwajaji shogangu huyo, ana watoto. Huyo hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kumtukana malaika mpumbavu sio vyema bwana. Huyo akaja akasema ila nikikumbuka ile mikono ilivyokuwa inapita. Huyo akaja akasema kwamba watoto wa kike ni vipenzi vya baba jamani, Nenga anaferi wapi jamani? Au anakuwa busy haonekani nyumbani, mwisho wa siku anaitwa anko mwenye hela. Huyo akaja akasema kwamba bado kachalii ndo maana. Huyo akaja akasema bado ni mdogo, bondi kubwa iko kwa mamake kwa sasa hivi. Huyo akaja akasema kwamba bado ni mdogo bwana, hajatengeneza bondi na babake. Huyo akaja akasema kwamba Juma Lokole sasa hivi kupata wa kuzaa naye utachelewa sana ise, kwa sababu watu hawakuamini. Huyo akaja akasema walivyojaa tele. Na kweli bwana, sasa hivi kuna mwanamke ambaye anaweza akafuatwa na Juma Lokole kweli akakataa umbea umbea na nini. Si unajua tena wanawake wengi wanapenda umbea. Kwa ukiolewa na mwanamke na mwanaume wako alafu ni mbea mbea, maana yake anakuwa anakusimulia bwana, juzi tumeenda labda kwa NANDY bwana, tumekuta hiki na hiki. Kwa hiyo ili mtu sasa aweze kuishi na Juma Lokole, maana yake pia anatakiwa awe na anapenda umbea. Lakini kama hapendi umbea, maana yake hataishi na Juma Lokole vizuri. Kwa hiyo ndio maana huyu hapa anasema kwamba wamejaa tele wale ambao wanapenda umbea umbea. Huyu akaja akasema kwamba kana msimamo kenyewe baba kamtolea povu na bado karudi tena kwa mama kwa msisitizo. Huyu akaja akasema mtoto haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba bado anahangaika bado anahangaika na kupunguza uzito. Okay. Hapa turudi jamani kwa Naya tuangalie comment za watu wanasema nini. Hapa tulikuwa kwa Juma Lokole. Kwa Naya hapa naona watu ni wengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hapo alivyodondoka akaona njia ya baba hii ni mbovu, aku ni bora niende kwa njia ya mama. Anasema pole BILLNASS. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hakujui BILLNASS, wewe tafuta mtoto mwingine, huyo ni wa NANDY. Huyu akaja akasema Naya ni wa mama. Huyu akaja akasema nyie mama ni mama tu, kwa sababu kwamba tupendeni tu mama zenu jamani. Huyu akaja akasema mpaka raha, Allah azidi kumpa afya njema inshallah. Huyu akaja akasema bado upo bize na maokoto Bilinenga, subiria umalize kunyonya. Kwamba baba upo bize na maokoto Bilinenga, subiria amalize kunyonya. Okay. Huyu akaja akasema anadanganya, anakuja alafu anageuza katikati pumbavu zake kabisa. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sio peta nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.